Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki imetoa taarifa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika taifa la Ukraine. Kupitia barua iliyotoka hii leo katika Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, inasomeka kuwa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki inapenda kuujulisha umma wa Tanzania kuwa hadi sasa hakuna Mtanzania aliyepata madhara yoyote kufuatia hali inayoendelea katika taifa la Ukraine na kusababisha serikali ya nchi hiyo kutangaza hali ya hatari, state of emergency, tarehe 24 Februari mwaka 2022. Barua hiyo inaongeza kuwa aidha, serikali inawaomba Watanzania wote wanaoishi nchini Ukraine, wakiwemo wanafunzi, wafanyabiashara na wafanyakazi kuendelea kuwa watulivu katika kipindi hiki ambacho serikali inaendelea kufuatilia usalama wao kwa kushirikiana na mamlaka mbalimbali za taifa la Ukraine. Kadhalika, kufuatia kutangazwa kwa hali hiyo ya hatari, serikali inawashauri Watanzania wanaoishi Ukraine kufanya yafuatayo. La kwanza ni kufuata na kutekeleza maelekezo yote yanayotolewa na serikali ya Ukraine kwa raia na wasiokuwa raia wa nchi hiyo. La pili ni kuendelea kuwasiliana na ubalozi wa Tanzania nchini Sweden, ambao pia unawakilisha Ukraine kwa jambo lolote la dharura kwa kufuata utaratibu wa mawasiliano uliotolewa na ubalozi. La tatu ni wanafunzi wote waliopo Ukraine kufuata maelekezo na miongozo anayopewa na uongozi wa vyuo vyao, ikiwa ni pamoja na wazazi na wanafunzi hao kuwasiliana na watoto wao ili kukubaliana utaratibu wa kuwarejesha nyumbani pale itakapobidi kufanya hivyo. Serikali inaendelea kufuatilia kwa karibu kuhusu hali za Watanzania walioko Ukraine na inatoa rai kwa wazazi wa wanafunzi wanaosoma Ukraine kuwa watulivu, sambamba na kuwataka Watanzania wote wanaoishi katika taifa hilo kufuata maelekezo na miongozo iliyotolewa na serikali ya nchi hiyo. Barua hii imetolewa na Emmanuel Buhohela, mkurugenzi kitengo cha mawasiliano ya serikali. Mimi ni Harith Jaha.